Bana, cameraman turudi nyuma huko.
Bana, mwana jambo lake ndo kafika right now, Ray V Fan Boy ni aje Ray?
Bwana, kwaje?
Bana mzuka.
Madee
Fresh fresh.
Hongera sana mzee wangu kwa jambo la leo, lakini pia kwa kupoa.
Barnaba down in the house.
Yeah, asante sana.
Mpe tag ambaye amesimamia muonekano wa leo pia.
Mwanangu hapa unanipa tabu hapa PTV.
Of course, Papa.
Baba mkono unaingia.
I just want to say thanks for him. Yes, the outfit is dope.
PTV. Nitakupa matindo toa mic.
Okay? Tumegea kwa udogo tu kwamba ilikuwa ndoto yako ya miaka mingapi na leo inaenda kutimia na kuitambulisha rasmi kwa Watanzania.
Umedondosha PTV.
Ai, ni muda mrefu nilikuwa nafikiria siku ije itimie, na mimi niweze kuwasaidia wengine hata kwa kidogo ambacho nakipata, kwa sababu naona vipaji vingi mtaani ambavyo au sio, natamani at least niwe part ya mafanikio yao, na ndio maana mimi since kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu.
Naingia mwanangu, naingia kwenye shoot. Hayo videographer yao wao.
So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa.
Mzee ndinga hiyo.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza.
Baba mnaingia kwenye kamera basi na hizo gipo. Oa wanangu, mnaingia kwenye kamera.
Ni kwa muda gani ambavyo umetengeneza empire ya Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora.
Wewe nini? Nichukulie baridi mwanangu.
Rayvanny, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music kwamba watazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti, kwa nimejifunza vitu vingi kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinaweza kufanyika hivi na vikaenda in a right way. Kwa nikaona okay, ni kitu kizuri na mimi kukifanya. Nafikiri kwa hiki you can tell, unaweza kuona kwamba sanaa yetu inakuwa na inaweza kwenda mbali zaidi.
Vipi kuhusiana na wasanii? Tunafahamu lebo inapokuwa inaanzisha tayari kulikuwa na mpango ama tambulisho yoyote leo tuweze kufahamu pia.
Leo tunaonyesha sehemu ambayo tutakuwa tunafanya kazi zetu, though hatujaanza rasmi kwa sababu kuna vitu you have to get done with, lakini yes, wasanii wapo.
Oa baba uko juu.
Ikifika time sasa wasanii tutaweza kuwa announce, lakini for now muone sehemu yetu ambayo tunafanyia kazi ndo hapa, na waandishi wa habari of course ni ndugu zetu, kwa sababu wanachukua habari zetu na kuziweka kwa watu. Zingine ni mafundisho, unanielewa sijui. Kwa nyinyi kuja hapa kupaona ni nyumbani kwenu, kwamba kesho na kesho kutwa nikisema nina jambo langu, tuna jambo letu, inakuwa sasa kwanza kuelekezana tena kata huku rudi kule, na so hapa ni nyumbani, you can see the view like okay, hapa ndo sehemu tunafanya kazi. So leo is just the grand opening for Next Level Music.
Joni?
Hapo hapo tuweze kujua kidogo.
Ah, no, umekuja na stendi.
Wabongo lazima watauliza na bado wanauliza pia, kwa sababu mjengo si haba. Tumeingia ndani pia kwa sisi waandishi mapema mapema kidogo, tumeona ule ubora ambao umefanyika ndani. Tumegeti kwa ufupi kidogo, investment imekosa kama how much?
Sidhani kama itakuwa busara kusema, lakini kila kitu ni kujipanga, ni mipango, kumwomba Mungu na kuamini kwenye ndoto zako. Yes, kwa sababu hata mimi nani, my team, watu wangu walikuwa wana complain sana, "Ray, why tusitafute hata sehemu na nini, hata vyumba vitatu tukafanya na nini," kwa sababu najua ndo mwanzo, na nikasema no, unapofanya umefanya, na unaweza kwa kitu kingine ukakifanya ukazoelea kufanya hivyo hivyo, so you have to uwe na ndoto kwamba okay, nataka nifanye kitu hiki kwenye ubora huu na naamini Mungu ndakitimiza. So kinapotimia ni furaha yangu mimi, lakini ni furaha kwa wengine ambao wanaona hustle toka umeanza mpaka ulipofika.
Oh.
Yes.
Yes, sawa. Tunafahamu kwamba uko chini ya WCB. Ufanyaji wa kazi wa WCB na Next Level utakuwaje?
It's a family thing. It's a family thing. Kwa sababu ni kama Young Money na Cash Money, you know? We family. So ni kitu kizuri mkifanya kazi kwa corporation, kwa sababu hapa ikiwepo gari akisema uibebe peke yako wewe huwezi, lakini sisi hapa wote tukiyashusha kamera chini kama tuibebe tunaibeba. So you can tell nguvu ya watu wengi. Hakunaga ushujaa kwamba kitu umekifanya mwenyewe eti ndio ujisifie jeshi la mtu mmoja, mimi ndo kamanda au mimi ndo nimefanya mwenyewe au mimi ndo kila kitu. No, it's It's all about cooperation. Na ndio maana unaona kila mtu anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu nyingine, lakini akaunda timu ambayo anafanya nao kazi. So kila kitu kinataka teamwork, kinataka mushirikiane. Kwa Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional, wana strategies nzuri, wanaweza kutangaza mbali. So mimi nikiwa na Next Level Music ambayo ni ya kwangu, naweza nikachukua strategies hizi, naweza nikachukua point hizi, naweza nikachukua ujuzi huu, naweza nikachukua ujuzi huu. That's business.
Okay, so watu wanaamini kwamba Rayvanny amekuwa sana na kama mkubwa sana. Wengine wanawaza kwamba huenda kama Rayvanny labda kwa nini bado anaiamini WCB Wasafi kuanzisha lebo akiwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo wengi wanaamini kwamba labda kwa ukuaji wa Rayvanny na kufikia hatua ya kumiliki kitu kama hiki angeweza kujitoa na kuendelea na maisha yake.
As I told you, kuwa independent artist haimaanishi unafanya mwenyewe. Kuna watu wengine. Kwa mimi nikisema nimetoka Wasafi, haimaanishi eti naenda kukaa polini, no. Nitaenda kukutana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na function ya Wasafi ile ile. Na wengi wanafanya hivyo. Yaani mtu anaweza akatoka kwako akaenda kwa mtu mwingine akawa na watu wengine, kwa sababu kazi inataka watu. So it's ni wewe sasa unachagua watu gani. Mtu mwingine anaweza akakwambia, "Ray, acha kukaa mgongoni kwa mtu." It's not about kukaa mgongoni. You know, music is business. You got my point? Unapona sehemu una benefit, unakaa. Ukiona benefit, unaondoka. So unavyoniona nipo na benefit. Unaelewa sijui? Kwa sababu hata nikisema nitoke Wasafi, nitakutana na watu wengine. Pengine wakawa ni wanazingua kuliko ambavyo nilikuwa nawaza kama naenda kwenye right way. Lakini apart from that, kuwa independent haimaanishi ndo msanii mkubwa au haimaanishi ndo umekuwa, lakini kufanya kazi perfect as a team au sio bana? Kwa mfano wewe hapo unaweza kuwa unafanya kazi kwenye media, haimaanishi wewe huwezi kusimama mwenyewe ukanunua laptop yako ukatafuta sehemu yako ukafanya vitu vyako, lakini kufanya kazi kwa ushirikiano ni mafanikio. Wewe leo sasa unanishoot hapa, kuna mwingine kashika kamera, kuna mwingine ana edit, kuna mwingine ana upload. So that's music bro, that's business. Yes.
Sawa sawa. Umewahi kupitia changamoto ambayo ikakufanya labda siku za nyuma utamani hata kuacha muziki?
Yes, lakini if nikianza kuongelea hizo tuta take time sana, lakini changamoto zipo, tunakabiliana nazo na tunaendelea na maisha mengine.
Sawa. Pole kwa changamoto imekupata siku mbili tatu hizi hapa katikati, pia ukawa talk of the town, kila mtu akiongea huyu negative, huyu